Langu ni Mhandisi Shabani Mdende, ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya. Leo tulikuwa na kikao cha wadau wa usafirishaji na kikao hiki kilijumuisha viongozi wa madereva na makondakta kwa njia ya Mbeya Kyela kwa maana ya Mbetuke. Tulikuwa na mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa, tulikuwa na mwenyekiti wa kutetea haki za abiria LATRA CCC, tulikuwa na mwenyekiti wa wasafirishaji mkoa wa Mbeya pamoja na katibu wake, lakini pia tulikuwa na mwenyekiti wa wamiliki njia ya Rungwe na ofisi ya RTO pia iliwakilishwa na DTO. Tuliita kikao hiki kufuatia malalamiko ambayo tuliyapokea kama ofisi ya LATRA mkoa wa Mbeya yaliyotokea tarehe kufuatia ukaguzi uliofanyika tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2025 ambapo viongozi wa madereva na makondakta wa njia ya Kyela, Mbeya Kyela kwa maana Mbetuke waliwasilisha malalamiko yao kwamba wameandikiwa faini kinyume na taratibu. Kwa hivyo wakawa na wameainisha maeneo kadhaa ya kuhitaji kupata ufafanuzi. LATRA kama taasisi ya serikali baada ya kuliona hilo tukaona ni vizuri sasa badala ya kulifafanua sisi kama sisi tuite pia mihimili mingine kwa sababu pia nayo ina dhamana ya kusema katika maeneo hayo. Moja ya eneo ambalo walilalamikia ni kwamba ukaguzi huo ulifanyika kinyume na taratibu ambazo zilifikiwa kwenye kikao cha tarehe 30 mwezi wa 7 kwamba hapata kuwa na ukaguzi wowote utakaoendelea ili kupisha sherehe za nane nane. Na ufafanuzi wake ni kwamba maelekezo ambayo yalitolewa kwenye kikao cha kamati ya maandalizi ya nane nane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kimsingi alitaka kufahamu kwamba kwa sababu eneo la nane nane kutakuwa na watu wengi wanaenda kwa ajili ya sherehe za nane nane, LATRA imejipangaje ili kuhakikisha kwamba kusiwe na kero na namna nzuri ya abiria kuweza kufika pale. Kwa hiyo ambacho tulikieleza kama LATRA mkoa ni kwamba kwanza, ili kusupport jitihada za mkoa kuhakikisha kwamba watu wanafika kwa wingi, tulitoa zuio la ruti. Tunajua kwamba magari tunawapa leseni kwa njia mbalimbali kwa maana ya ruti. Yapo yanayooperate Mbeya kwenda Kyela, lakini kuna daladala za kwenda maeneo mbalimbali. Tulieleza kwamba tunatoa zuio la ruti kwa kipindi chote cha sherehe za nane nane ili kuhakikisha kwamba gari zinaelekeza nguvu kubwa kwenye eneo hilo ili kufanya kwamba abiria waweze kufika kwa wingi. Lakini pili, tukasema pale eneo la nane nane hatutafanya ukaguzi kwa maana ya kutokuondoa tafrani na kuwafanya watu sasa wasihofie kupeleka abiria pale. Kwa hiyo specifically ilikuwa ni eneo hilo la nane nane na hatukuweza kufanya ukaguzi wowote kwa kipindi chote mpaka sherehe zinaisha. Maafisa wetu walikuwa wanafanya ukaguzi tarehe 7 njia ya kuelekea wilaya ya Rungwe na wilaya ya Kyela, na ndipo wenzetu wasafirishaji walipoona kwamba ukaguzi huo haukuwa haki kwa maana umekiuka makubaliano yale ya awali. Lakini ilikuwa ni swala la kutokuelewa kile ambacho tulikieleza sisi kama LATRA mkoa kwamba tulisema hatutafanya ukaguzi eneo la nane nane ili kupisha shughuli za nane nane ziweze kuendelea bila changamoto yoyote. Lakini kingine walikuwa wanalalamikia kwamba wanataka kufahamu ni ipi nafasi ya LATRA kufanya kazi bila kuwa na askari wa usalama barabarani. Tumeweza kueleza kwamba LATRA kupitia sheria za usafirishaji wa magari ya abiria za mwaka 2020 kifungu cha 54 kinatoa mamlaka kwa afisa yote wa LATRA kuweza kusimamisha magari na kuyakagua ili kuona kwamba yamekidhi vigezo vile vya usafirishaji na wapa kwenye leseni zao. Kwa hiyo hiyo tumeweza kuwafafanulia. Lakini eneo jingine ambalo walihitaji kupata ufafanuzi ni kwamba ni kwa nini vibali vinavyotolewa na polisi kuhusu magari kwenda nje ya njia zilizoainishwa kwenye leseni zao LATRA hawazikubali. Kwa hiyo pia tumeweza kuwafafanulia kwamba jukumu la kutoa leseni za njia limetolewa kwa LATRA kwa mujibu wa sheria, na hata vile vibali kwa maana ya LATRA sisi ni leseni za muda ambazo tunazitoa kisheria ndani ya siku 7. Kwa hiyo inapotokea mamlaka nyingine inatoa kibali hicho, maana yake kinakuwa ni kibali batili kwa sababu pia kinaifanya sasa LATRA isipate tozo zake za kihalali zilizoainishwa kwa mujibu wa sheria. Na lakini ambacho huwa tunafanya kama sisi labda tumekwama kutoa kibali aidha ni kwa changamoto ya mfumo au kwa namna yoyote ile, huwa tunawasiliana na ofisi ya RTO na tunakubaliana kwamba gari hiyo ikakaguliwe. Ikishakaguliwa kama iko katika mifumo sawasawa, tunaweza sasa kumruhusu baada ya kuwa tumeshafanya mawasiliano na ofisi ya wenzetu wa jeshi la polisi. Lakini kwa wasafirishaji ambao walikuwa na vibali ambavyo havikutokana na mawasiliano baina ya ofisi yetu na ofisi ya RTO, Hivyo hatukuvitambua na ndio maana tuliwachukulia hatua, kwa sababu walipaswa kuwasiliana na mamlaka, kwa sababu ndio iliyowapa leseni, na hata akitaka kwenda nje ya njia anapaswa kuja kwenye mamlaka hiyo hiyo ili iweze kutathmini dharura yake na kuona kwamba kama inafaa kupewa leseni ya muda au la. Tusipofanya hivyo, maana yake ni kwamba tunaenda kuathiri soko au la wasafirishaji ambao tumewapa njia hiyo kihalali, kwa sababu wataona.
Kwa jina naitwa Ezron Mkangi, ni mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mbeya. Na katika kikao hiki nilikuwa nikimwakilisha mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Kwa jumla tulikuwa na kikao cha maafisa usafirishaji pamoja na taasisi yetu ya LATRA kwa kuweza kutatua changamoto ambazo zilitokea siku za nyuma ya malalamiko ya wasafirishaji katika njia kuu ya Mbeya kuelekea Kyela. Walikuwa na baadhi ya malalamiko yao. Sasa tulikutanika hapa ili kuhakikisha kwamba tunawasikiliza na tunawaeleza mambo ya msingi ambayo wanapaswa kufata na changamoto hizo namna utatuzi wake. Katika kikao hicho tulikaa kuhakikisha kwamba utatuzi wa ujumla tulikaa tukijadili. Nia ilikuwa ni kujenga, kuhakikisha wasafirishaji wanashirikiana taasisi hizi za serikali, jeshi la polisi, taasisi ya LATRA na watu wengine ambao wanaweza kuchagiza katika swala zima la usafirishaji. Katika mjadala wetu tumefika mwisho na tukahitimisha azimio letu kwamba kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa dhati ili kujenga mahusiano mema kati ya taasisi zetu, kuhakikisha kwamba swala la usafirishaji ni swala mtambuka ambayo inashirikisha wadau mbalimbali. La wote kwa pamoja tumekaa katika maazimio yetu kwamba kuhakikisha kwamba tuwe na vikao vya mara kwa mara kuhakikisha tunatatua changamoto kuliko kufikiria baadhi ya wasafirishaji kugoma na kusitisha huduma za usafirishaji kwa watu wengine na kuleta athari za kiuchumi na athari za usafirishaji ambayo inaweza kuathiri watu kijamii na kitamaduni kwa shughuli zao. Lakini jambo la msingi ambao impact ambao tunaenda kupata, tumeona kwamba majadiliano kwa pamoja inafikisha watu katika kufikia malengo yanayotarajiwa. Tumeona kwamba tukiwacha watu wakakaa na wakalalamika bila kuwasikiliza inaweza kuleta madhara makubwa sana. Lakini katika kikao hichi tumekaa kwa pamoja na tumetoka kwa pamoja na maazimio kwamba tuwe na elimu ya mara kwa mara kwa makundi yote ya usafirishaji ili kuhakikisha usafirishaji inakuwa na tija kwa watu wote.
Kwa majina anaitwa Rajabu Guliku, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa wa Mbeya, lakini kwa nafasi ya kipekee nilialikwa katika kikao hiki ambacho kilikuwa kipo LATRA kwa ajili ya kufanya suluhu au kusikiliza malalamiko ya madereva wa njia ya Mbeya kwenda Kyela, na kwa bahati nzuri au mbaya niliweza kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa hichi kikao. Lengo ni kuweka suluhu baina ya hizi pande mbili, lakini ikiwa ni kupata mwarobaini wa matatizo mbalimbali katika njia zote ndani ya mkoa huu wa Mbeya kwa wasafirishaji. Na kikao hiki kilijumuisha viongozi wa makondakta na madereva, lakini pia viongozi wa wamiliki wa magari hayo ya abiria katika ruti zote ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Katika kusikiliza hoja mbalimbali zilizokuwa zikitolewa hasa kwa wale walalamikaji ambao ni wasafirishaji wa Mbeya kwenda Kyela, walionyesha kuonewa katika nyanja mbalimbali hasa katika kuandikiwa fine, walizokuwa wakionyesha kwamba wameonewa, lakini baadaye kuonekana kwamba wanafanyiwa vitu ambavyo sivyo ukilinganisha na taratibu zinavyokuwa zinawataka. Baada ya kusikiliza pande zote, LATRA waliweza kujipambanua katika kueleza kanuni zao zinavyowataka katika utendaji kazi, na tulipata suluhu. Moja ya suluhu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba hizi sehemu mbili au pati mbili zinakaa chini pamoja na kuweza kuharmonize. Maana yake ni kupata suluhu katika maeneo yote ya usafirishaji, ikiwa ni pamoja hawa wasafirishaji na wasimamizi au hawa regulatory agent wa barabarani kwa maana ya LATRA, waweze kukaa mezani na kuweka sawa vitu vyote vya msingi. Kubwa sana ni elimu. Tulichokuja kukigundua, madereva wengi hawana elimu ya LATRA. Ni chombo ambacho kinakuwa kina udhibiti wa usafiri wa ardhini, ikiwa inasimamia sheria zote za usafirishaji, ikiwa ni pamoja na upakiaji wa abiria, kutoa tiketi kwa abiria na haki zote kama vile kutokubeba Mizigo ndani ya magari ya abiria, kutokujaza abiria kwa kuwa na tamaa ya pesa. Lakini hawa watu ambao wanasafirisha wao wakawa wanaangalia zaidi pesa, ndipo ambapo tukaweza kuweka suluhu kwa ajili ya kuhakikisha kwanza wanapata elimu nini maana ya LATRA na kazi zake ni zipi, lakini wao kama wao wanatakiwa kuwajibika sehemu gani wanapokuwa wanasafirisha bila kuathiri hawa wasafirishaji na kutokuwa bughudhi, na kuhakikisha wanasimamia sheria zote za usalama barabarani. Tunashukuru kwamba tumepeana maazimio na hayo yatakapoenda kutekelezeka. Tumetoa deadline ya tarehe 31 mwezi huu, mwezi wa 8. Watakapokuwa wameshafikia tamati, sisi tutafanya tathmini mwezi wa 9 na kuona wapi ambapo wameweza kufikia katika kuweka sawa pande zote mbili. Na sio pande mbili, tumeongeza pande ya tatu ya wamiliki kwa sababu tumeona hawa madereva, makondakta na wamiliki ni watu ambao wanakuwa wanakaa mbali pamoja na chombo cha LATRA. Hivyo tumeona tuwakutanishe wote pamoja sehemu tatu ili waweze kukaa na kuweza kumaliza tofauti hizo na kuelimishana mambo mazima ya usafirishaji.
Azizi Mwankejera ni mwenyekiti wa umoja madereva Mbetuki ambao ni Mbeya Tukuyu Kyela hadi Matema.
Sawa, leo kulikuwa na jambo gani hapa?
Jambo ni malalamiko kuhusu madereva kuhusu faini ambazo wameandikiwa. Lakini sisi sio kwamba labda malalamiko tunakataa kwamba LATRA wasifanye kazi yao. Nataka wafanye kazi yao, lakini ni changamoto ambayo ilitokea kwenye sikukuu ya nane nane. Lakini malalamiko yetu kubwa ni mahusiano ambayo hayakuwa rafiki. Haya matukio sio la kwanza. Na tukio la kwanza ilitokea, tukatoa taarifa, lakini akatupuuza, ambaye ni mfaizi wa LATRA. Na hata la juzi nalo tumetoa taarifa. Nikimuita dereva alishindwa kunisikiliza, lakini bado nikampigia simu ambaye ni meneja ili kumwelekeza kwamba kufuatana na taharuki ambayo ipo kuitengeneza amani, lakini napo akanipuuza. Kwa hiyo naona ndo changamoto ambayo ilitokea, lakini hapa tulikuwa kuja kutengeneza mahusiano kwamba ninavyotoa taarifa jitahidi kusikiliza hiyo taarifa ikoje.